Kwenye michezo, timu za Ethiopia na Kenya zimefanya mazoezi yao ya mwisho hii leo kabla ya kukutana kesho kwenye dimba la kufuzu la kombe la mataifa bora barani Afrika. Kenya na Ghana zina pointi 3 kila moja baada ya mechi mbili, nayo Ethiopia kwa sasa haina pointi yoyote. Mwanahabari Mike Okinyi anatueleza maandalizi ya timu hizi akiwa Ethiopia.
Ni wachezaji wanne pekee katika timu hii ya awali ya Antelopes ya Ethiopia wanaocheza katika ligi za kigeni. Kocha Abraham Mebratu aliyeteuliwa mwezi Julai mwaka huu anasema masaibu ya timu ya Kenya siyo hoja, kwani kikosi cha Harambee Stars kiko imara.
We know that they are in a very good shape and they are highly motivated. And in our side, my boys are ready to fight and to get the 3 points for tomorrow match.
Kikosi cha Kenya kilifanya mazoezi katika uwanja huu baada ya wachezaji wote kuwasili Ethiopia siku ya Jumatatu. Timu ya Sierra Leone ambayo iko katika kundi hili pamoja na Kenya, Ethiopia na Ghana imepigwa marufuku na shirikisho la kandanda duniani FIFA na hivyo basi haitoshiriki mechi za kufuzu kesho dhidi ya Ghana.
Officially, we didn't receive anything from CAF or from FIFA. Just I'm hearing from your side. So we keep on as usual.
Uwanja huu wa Bahir Dar unatarajiwa kufurika na maelfu ya mashabiki kesho, kwani Ethiopia lazima ipate ushindi ili ifufue matumaini ya kufuzu. Timu ya Ethiopia ilifanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa Bahir Dar leo asubuhi, na kocha anasema ya kwamba ikiwa wataweza kupata pointi 4 katika mechi ya kesho na mechi ya marudio mjini Nairobi, basi timu ya Ethiopia itakuwa katika nafasi bora ya kufuzu kwa kombe la mataifa bora barani Afrika mwakani. Michael Kinyi, mwanaspoti wa Citizen, mjini Bahir Dar, Ethiopia.